Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fa'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mada niliyoambiwa ueleze mbele yenu ni umuhimu wa mawasiliano katika kujenga mahusiano bora kijamii. Katika dunia hii ya leo, mawasiliano ni kitu muhimu sana katika maisha yetu. Mawasiliano ndiyo yanatuwezesha mimi na wewe kuweza kuwasiliana na kupashana habari. Huwezi kupata huduma yoyote bila mawasiliano. Mawasiliano bora ndiyo yanatuwezesha mtu kupata kazi au huduma nzuri kwa urahisi. Mathalan, makampuni ya simu yanatumia lugha ya ushawishi ili kuweza kuvutia wewe kama mteja. Lugha ya ushawishi ili kuweza kuvutia wewe kama mteja. Wangetumia lugha mbaya, yani mawasiliano mabovu, wasingeweza kuwashawishi wewe ili uwe mteja wao. Mawasiliano mazuri ni na watu ndiyo yanakupa au kuhusisha kupata fursa nzuri kwa watu. Watu wanaoshindwa kufanyikiwa katika mambo mengi ni kwa sababu tu ya kutokuwa na mawasiliano mazuri na kosa lugha ya ushawishi. Unaweza kuwa na kitu kizuri, lakini jinsi unaowasilisha kwa lugha ya ovu, ya hovyo, na watu wakakuchukulia sio mtu makini. Mafanikio tunayotafuta yatapatikana kwa watu. Hivi ni lazima uwe na mawasiliano mazuri na watu. Pia inabidi kutumia mawasiliano sahihi kulingana na sehemu na watu husika. Unapokuwa unawasiliana na watu, tumia lugha rasmi, sio lugha ya mitaani. Kwani lugha rasmi inakutambulisha kuwa wewe ni mtu makini na watu wanakuheshimu na kujenga amani na wewe. Epuka mawasiliano yanayoweza kuwagawa watu kulingana na itikadi za kiimani. Tumia mawasiliano bora ambao yanaweza kutumia kwa mtu yoyote yule bila kugawa kiaina yoyote ile. Natofautisha watu, mtu, kundi, taasisi, kampuni katika mawasiliano. Mawasiliano mathalan, mawasiliano katika biashara, mawasiliano bora na huduma bora ndiyo yanaweza kushawishi mteja wako. Mteja anahitaji lugha nzuri na ushawishi na sio kulazimishwa. Lugha mbaya ni kero, inaweza kusababisha kumpoteza mteja. Kama mfanyabiashara, tumia lugha nzuri na ushawishi itakaomvutia mteja wako. Hata kama alikuwa hana dhamira ya kununua, atanunua tu kulingana na lugha yako nzuri na ushawishi na ukarimu wako au ukarimu wa mtoaji huduma. Katika mahusiano, tofautisha unawasiliana na nani. Kama ni rafiki yako, ndugu yako, jamaa yako na watu wengineo. Katika uhusiano ya kirafiki, unaposalimiana rafiki, ni nzuri zaidi kutumia jina lake, na mwisho wa mawasiliano sema asante, au kama ni ujumbe wa kimaandishi andika asante mwisho mwa ujumbe wako. Kwa kufanya hivyo, unakuwa makini na muda wake kwa kusoma ujumbe wako. Epuka vifupi wa kijinga, kwani vifupi vifupi vimekuwa ni kero. Kwa sasa mtu anaandika salam, anasema salam badala ya kuandika salam. Mwingine anaandika tukutane, anaandika neno tu alafu anasema kutane. Sasa ukionekana mtu anaandika hivi ujumbe bado hajakuwa yuko katika hatua ya ukuaji. Mtu makini hawezi kuandika fupi. Pendelea kutumia lugha ya mawasiliano iliyo rasmi, kwani itakusaidia kuonekana mtu makini na wewe mwenye busara hakika shughuli zako kuliko lugha za kimitaani. Mawasiliano lazima yawe na marejesho, yani feedback. Sasa mtu anapokusalimia kwa njia yoyote ile, kupasa mpe mrejesho na sio kukaa kimya tu. Mawasiliano yoyote yana gharama za muda, pesa, nguvu na kadhalika. Hivyo mtu anapokusalimia ujue ametumia gharama. Hivyo basi unapaswa kumthamini salamu au mawasiliano. Mawasiliano mazuri ni yale yenye marejesho. Kuna maneno muhimu sana katika mawasiliano kama vile samahani, asante, naomba na kadhalika. Neno asante ni neno ndogo, lakini lina maana au uzito mkubwa sana. Linampa mtu heshima, inampa mtu hamasa juu ya kitu fulani. Sema asante mtu anakupatia kitu, sio kukaa kimya. Kwa hiyo mawasiliano ni kitu muhimu sana katika maisha ya binadamu. Maisha ni mawasiliano ya kila siku, kwani mahitaji yetu mengi ya kila siku tunapata kwa njia ya mawasiliano. Kuna watu wanakosa kazi kwa sababu ya lugha mbaya tu au mawasiliano mabaya tu. Mfano, mtu anapoenda katika uswali anatakiwa kutumia lugha rasmi na mawasiliano mazuri ili aweze kuwashawishi na kupata ajira. Mwingine anakwenda katika ofisi ya watu na kuwasalimia watu, kwani anakwenda mbele ya mkanamnasi anapowasalimia watu kihuni, mfano yao wanasema oya, ni aje? Salamu kama hizi ni kero kwa watu na kundi la watu. Ujue kuna watu wa aina mbalimbali, hivyo ni lazima tutambue itifaki za watu na kuzingatia. Hivyo unaweza kuwa na shida ukakosa kusaidiwa na watu kwa kupuuza kulingana na lugha au mawasiliano mbovu uliotumia. Tumia mbinu bora za mawasiliano ili kujenga mahusiano bora na watu waliokuzunguka. Kama watu anawasiliana na wewe kwa lugha fulani, jibu mtu kulingana na lugha anayetumia. Kwa mfano, anaweza akawa anajua Kiswahili na Kiingereza kwake ni tabu. Katika historia mbalimbali, mawasiliano yanaonekana kuwa ni kitu muhimu sana, kwani hata uhamasishaji wa watu kuingia katika dini mbalimbali hakuweza kufanyikiwa bila ya mawasiliano mazuri. Baada ya utangulizi huu, taweza kueleza baadhi ya misali tu watu ambao wametumia lugha nzuri, mawasiliano mazuri na wakapata faida namna gani. Na amri ya Mwenyezi Mungu kwa watume wake Ilikuwa nini, afanyeje ili waweze kupenya ndani ya watu, kwa sababu topic yangu ni uhusiano nzuri kwa umma. Nabii Musa aliambiwa na Mwenyezi Mungu, semeni naye kwa usemi wa upole, kwamba kama mnataka kukuza uhusiano basi mnapaswa kutumia kauli nzuri na unyenyekevu. Ni mfano bora sisi sote. Kila mbashiri anatakiwa kuonana na watu kwa furaha, bashasha na tabasamu. Tumefundishwa katika Qur'ani kupitia kwa Bwana wetu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika usomi huu kwamba walau kunta fazzan ghalizal qalbi lanfazzu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum, lau kama ungekuwa mkali na mwenye moyo mgumu, basi watu wangelikimbia kwako, hivyo uwasamehe na kuomba msamaha. Yani hulka bora na tabia nzuri ni jambo la msingi kabisa. Kisha tukiwa na makosa ya watu na kushuhudia mapungufu yao, basi ni lazima tuwasamehe na kuomba dua ya msamaha kutoka kwa Mola wetu, ili watu wakikaa nasi wanaona raha na furaha katika kujumlika nasi. Uhusiano bora kwa makabila. Mtume sallallahu alaihi wasallam alioa wake kadhaa katika makabila tofauti tofauti ili apate kujenga uhusiano nzuri nao. Mtume sallallahu alaihi wasallam alioa kwa ajili ya kukuza uhusiano katika makabila mbalimbali. Na mengine pia kuna mfano ya familia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaalika watu wa jamii yake kwenye chakula nyumbani kwake, kisha aliwahubiria mahubiri. Mahubiri yanafuata baada ya kujenga mahusiano, na mahubiri inayofaa ni kwanza ni mahusiano, baadaye ni mahubiri. Na ukijenga mahusiano mazuri yenyewe ni mahubiri ya kutosha. Lakini hauwezi kupokea ujumbe wako uliokuja nao, umesalimia, umekaa naye, alafu hujaanza mambo mengine, unaanza mahubiri yako, Yesu kafa, si watakufukuza tu. Kwa hiyo kitu muhimu la msingi, kwanza ujenge urafiki, ujenge udugu, unakaa nao na unazungumza nao. Wakisha kuona ni wewe na ni ya kwao, watakusikiliza tu vizuri tu, hata kama hujasema, hujafanya mahubiri yoyote aina ile, wana si wanakusoma tu. Kama huyu jamaa sisi tunacheza tu kamari hapa, lakini huyu anakuja tu anasoma Qur'an aya zake na ana tabia nzuri tu, alafu akodolei macho huko huko huko, amekaa vizuri, si wanakufuata, ni mahubiri ya kutosha. Mtume wetu mtukufu sallallahu alaihi wasallam aliandika barua wafalme kadhaa, na barua hizi zilisababisha kuleta mafanikio makubwa kwenye mahubiri na kueneza dini tukufu ya Kiislamu. Ni njia nyingine ambao tunapata kupitia maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba hatutakiwi tu kuogopa kwamba hata kama ni nani muandike barua, au kama una namna nyingine ya kufika kwake mfikie, mueleze. Na sira tunao mbele yetu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumia msafiri kwa mfalme moja, na msafiri huyu hapa sasa ni sisi. Ile ni maisha ya Mtume, hapo ni sisi ambao tunatumikia kufanya mahubiri, kubeba barua kutoka huku peleka mbele wale watu wakati. Kwa mfano, Mtume alimtuma msafiri kwa mfalme moja, Na msafiri huyu alipofika kule akagundua kuwa mfalme huyu huwa anakutana na watu mara moja tu kwa muda wa mwezi moja. Basi sahaba yule alipata nafasi ya kukaa na mkuu wa walinzi wake na kumfikishia ujumbe wa Islamu kwa hikma na busara. Kisha alimuomba amfikishe mfalme barua ile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Historia inasema kwamba yule mkuu wa walinzi alisilimu kutokana na mahubiri yake mazuri yaliyomvutia na kuingia moyoni mwake. Yule mkuu alimuomba yule sahaba kwamba salamu zake zipelekwe kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ni mfano kwa ajili ya sisi wale ambao tunafanya kazi hiyo. Kumchagua wanaostahili ni kwamba yule mtu ambaye anafanya kazi hiyo tuchague yupi kazi itafanya, kwa sababu mtu achaguliwe sawa na uwezo wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimchagua Hazrat Uthman radhiyallahu ta'ala anhu kwa ajili ya mapatano ya Hudaibia, kwa sababu yeye alikuwa msemaji mzuri, mfanya biashara tajiri, pia na kabila moja na wale watu wa Hudaibia. Hivyo basi tunapaswa kuchagua na kuteua watu wanastahili kwa ajili ya shughuli husika. Kubadilisha uadui kwa ukarimu. Abu Sufyan ni sahabi moja ambayo alikuwa zidi ya Islamu hata hadi dakika za mwisho mpaka ameingia Uislamu. Lakini Sayyidina Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpa bendera ya Uislamu kwa sababu ina maana ndani yake. Sababu mtu anaonyesha nguvu zake upande mwingine, na kwa nini sisi tunatakiwa kushindwa kuonyesha nguvu zetu za kiukarimu? Mwingine ana nguvu zake za ukatili, na wewe uko njia ya sahihi na unashindwa kupeleka nguvu zako za ukarimu. Ina maana kashindwa yeye kuliko sisi. Sisi ni somo kwa ajili yetu sisi sote kwamba nguvu zetu zisiishe mpaka mweze kumvutia yule ambayo nguvu zake za feki, ataingia tu. Kukuza uhusiano na kuelimisha. Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam alimwandika barua kwa malikia wa Uingereza, barua ya kumhubiri, kisha akaandika vitabu kadhaa kwa lengo la mahubiri kama Zawadi kwa Kaisari, Nyota wa Kaisari na Serikali ya Uingereza na Jihadi. Hizi ni vitabu mbalimbali ambao vimeandika kwa watu ambao wanaongoza nchi, wanaongoza makundi. Kwa hiyo sisi tunaweza kuchukua nukta hapa kwamba sisi hatupaswi kuogopa mtu yoyote, au mingine tunakuwa tunasita tu kwenda kwa mkuu wa mkoa. Sasa na hapa naweka mithali moja hapo, mfano moja kwamba nilienda na mtu mmoja anaendesha gari, tumefika ofisi fulani, namwambia twende, akafika mlangoni anakanyaga breki. Shehe, hapo basi tu, huko mbele haturuhusiwi. Nikasema nani amekukataa? Huko mbele haturuhusiwi. Nani amekukataa? Hamna mtu wa kukataa. Mlinzi, paka mlinzi akatoka, shehe nendeni. Hatutakiwi kusita. Kama umebeba bangi sita, kama umebeba masafu usisite, kwa sababu ujumbe wako ni nzuri na hatuku nani dhulumu mtu, wewe nenda tu. Kuna mfano mwingine ambayo mwingine ukiambia mtu bana nenda kafanya kazi fulani, kwanza atakwambia ataleta karatasi fulani, itakuwa imeorodheshwa hapo, nauli na kuacha nyumbani na mambo mengine kadhaa. Hapa anatoa mfano wa Maulana Abdul Malik Khan Sahib.
Alipoambiwa na khalifa wa pili wa Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam alete barua ya serikali ya Kiarabu iliyoandikwa dhidi ya jumuiya Waislamu Ahmadiyya. Maulana huyu hakujua wala hakuambiwa atapata wapi barua ile, lakini yeye alitii amri ile ya khalifa, akaanza safari yake kutafuta barua ile. Wakati anasimama njiani, akasoma mbao zinazokuwa zinaelekeza njia. Kaja mtu mmoja akamuuliza, je, unafahamu lugha ya Kiarabu? Naye akatikia, ndiyo nafahamu. Yule mtu akamuomba amsaidie kusoma barua fulani ya Kiarabu iliyotoka serikali za Kiarabu ikiwa imeandikwa kwa lugha ya Kiarabu. Alipoletewa ile barua ile, akagundua kuwa ndiyo barua ile ile ambao aliagizwa na khalifa kutafuta. Ni mfano ya kutosha kabisa kwamba tegemea Mola wako tu, tegemea Mola wako na angalia unapoambiwa umeambiwa na nani. Ndio yeye mwenyewe mwenye ghera atatafuta sababu ili ufanyikiwe. Lakini ukikaa ukitulia ukitafuta sababu zako hautafika mwisho. Kuna mfano mwingine ambao na mfano wa kuigwa, unapaswa kukumbuka muda wote na sisi sote kwamba safari moja Sayyidina Hazrat Mirza Nasir Ahmad Sahib Khalifatul Masih wa tatu wa Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam alieleza hali kwa mke wake, akasema kuwa usiku unapoingia nyumbani kwa ajili ya kupumzika, ninakuwa ninaumwa sana mataya yangu yote mawili kutokana na kuonana na watu mchana kutwa, sababu za kutabasamu saa zote. Ni kitu ambayo ni cha msingi sana tunapoenda kuonana na watu, ama iwe mahubiri ama iwe kazi yoyote za kijamii tunafikisha, au kama tunakuza mawasiliano tunaenda kuonana mtu wa serikali, sisi tunatakiwa tukoje? Kama umegombana na mke wako, acha nyumbani tu, hapa hapa mlangoni ishe. Huku mbele unatakiwa uwe na bashasha na unatabasamu, hata kama miguu inauma, lakini uwe unatabasamu. Sababu hapa ni mfano ya khalifa wetu, anasema mataya yanauma, si mchezo. Mtu anatabasamu tu mataya mpaka yaume. Ni mfano wa kutosha kubadilisha mioyo kwa mfano bora. Nitatoa mfano mmoja wa bana anaitwa Tony Coleman, ni mzungu moja mwanasiasa mkali Uingereza. Yule jamaa, tuseme wazungu wengine wanakuwa wakali kali tu, ni huyu ni mmoja wapo. Tena akiwa mwanasiasa alafu mwenye madaraka ndo anakuwa mbaya zaidi. Yule mtu wakifikisha ujumbe go go go, ndio ile muundo wake ilikuwa nendeni tu, hastaki. Lakini Mwenyezi Mungu akamfundisha. Kuna muda fulani mjukuu wake aliumwa na maradhi fulani, kwamba mpaka madaktari wanasema basi tu sisi tumeshindwa. Akaambiwa kwamba aende akajaribu apate, atafute homeopathic. Akatafuta, akaambiwa kwamba nenda kwa Master Fadhl, na akaelezwa kuhusu Khalifatul Masih wa Rabi rahimahullah kwamba yeye ni mahiri sana katika homeopathic, unatakiwa muone yeye, atafanya maombi na atakupa dawa, mtoto anaweza kapona.
Kwa sababu mtu akiwa matatizo lazima aitafute. Amekwenda akaonana na khalifa, na kwa sababu ni mwanasiasa mashuhuri anafahamika nayo, akamweleza hali yake ya mjukuu wake. Khalifatul Masih akamtafutia dawa na akamfanya maombi maalum. Kwa fadhila za Mwenyezi Mungu yule mtoto kapona. Baada hapa sasa anachotaka kueleza kwamba tangia enzi zile mpaka siku hizi yule Tony Coleman tuko naye, lakini cha ajabu walichofanya mzungu, kuna tabia moja, ukimwambia kazi yoyote hata kama unampa milioni, bwana afanye Jumamosi au Jumapili, hataki, kwa sababu wao siku ya mapumziko ni Jumamosi na Jumapili, hawafanyi kazi kabisa mpaka itoke ajabu wa muujiza. Ndio nataka nieleze. Wakati anapofariki Khalifatul Masih wa 4 ni siku ya Ijumaa jioni, na watu wanatakiwa watafute visa wafike kwenye mazishi, na imeambiwa kwamba hapa sasa watu wakashindwa kutafuta hizi siku mbili za Jumamosi na Jumapili, hawatoweza kufika, hawatoweza kujoin mazishi. Huyu huyu Tony Coleman akatumia nguvu zake za kisiasa mpaka mabalozi duniani Jumamosi na Jumapili wa Uingereza ilifunguliwa kwa ajili ya Waahmadiyya tu, wakaambiwa kwamba watoe visa, application yoyote ikija itolewe visa bila kuuliza nini na nini, ithibitishwe tu kwamba ni Ahmadiyya. Kwa hii ni kubadilisha mioyo kupitia ukarimu wako. Nyingine, taratibu za kijamati na kukuza mahusiano. Katika taratibu zetu za kijamati kuna idara mbalimbali ambazo zinafanya kazi hizi kukuza mahusiano. Zimeundwa kwa sababu na lengo kukuza mahusiano, na mfano kama idara ya umuri ama, idara ya mambo ya nje, idara ya mambo ya ndani na Daru Ziafat na kadhalika. Yani kama kuna nyumba kwa ajili ya kuwakarimu wageni, kisha kuna shughuli chungu nzima za jamaati zinazofanyika kwa ajili ya kujenga mahusiano. Na hapa nitataka kuongeza kwamba Khalifatul Masih, kiongozi wetu ya kiroho Hazrat Mirza Masroor Ahmad ayyadahullah Ta'ala bin Nasr Aziz, amefanya kazi nyingi sana kukuza mahusiano, matunda yake mpaka hapa Tanzania tunayapata, zikiwemo shughuli zake kufika Washington DC wa kuhutubia watu wale, na kafanya peace conference sehemu nyingi sana. Akaenda kuwahutubia watu wa United Nations mjini Brussels, na akafika bunge wa Ulaya, akafika Parliament of Canada na nyingine nyingi tu. Amehutubia sehemu nyingi sana. Lengo ni moja tu, kukuza uhusiano na kuelekeza watu upande wa Mwenyezi Mungu. Na sisi tunatakiwa tuige mfano wake kwenye capacity yetu, kwenye mipaka yetu. Kama tuko mjini tuangalie eneo letu karibu, kama tuko vijijini tuangalie mazingira yetu iliyotuzunguka, tuweze kufikisha ujumbe ili ikitoka kwenye ngazi ya kijiji mpaka manchi. Huku juu, ngazi ya juu, wapo wanafanya kazi inafanyika, lakini kuna haja ya kufanya hapa chini ili tufikishe mpaka mwisho. Na mengine hapa kuna shughuli mbalimbali zinazoweza kufanyika bila gharama yoyote tu. Kama unapita eneo inakuzunguka, unapita sehemu watu majirani yako, ukisimama pale ukajulia hali tu, jamani mnaendeleaje? Pia inapata watu wanapata hamasa kwamba huyu ana ndugu nasi. Mengine watoto wa mitaani tu wanacheza pale, hawana ile mpira ya miguu tu, Sijui shilingi ngapi hiyo, kama hata 1000 haifiki ile ya ku nani yale vita na vitambaa. Unawanunulia tu. Ukiwanunulia alafu ukawa nao kidogo, unapiga nao story. Wazee watawaita tu, lakini hawafiki kwake, watakuja kwako, watakufuata, mwalimu hujambo, mimi nimefanya leo fulani na nini. Hawa ndio watakuwa Waahmadia imara. Hawa ndio watakuwa miradi yako unaofanyia kazi. Ni unatakiwa uanze nao, kwa sababu umri, kama umemfikisha ujumbe kwa watu wa umri ya miaka 80 atakubali, lakini sasa ataishi kama miaka mingapi? Simaanishi kwamba usihubiri watu wazima, lakini angalia chaguo lako, hawa wawepo na uanze mwanzo kwanza. Tafuta kwenye ile ndogo ndogo ile ambayo iliota, tafuta mpaka utakuwa nao na kwa watakuwa imara. Kwa haya ni mifano ambayo nani zinaweza kutusaidia. Na pamoja na haya, kama amiri wetu, kiongozi wetu juzi kwenye kikao chake aliweza kutueleza kwamba tunatakiwa tuwe tunakuza uhusiano kivipi, kwamba alieleza kuhusu watu wa serikali tunatakiwa tuwe nao karibu, watu wa wahamiaji tunatakiwa tuwe nao karibu, watu wa mingine ambao wanatuzunguka kwenye maisha tu, wapo aina nyingi sana ambao tunatakiwa tuwe nao karibu. Tukiwa nao karibu tu, yote tutapata mafanikio. Kuna nasaha za Khalifa. Bwana mmoja anasema, wakati nilipoelekea safarini nilikumbuka nasaha za Khalifa kwamba unapokwenda sehemu lazima ukutane na watu wa aina nne kabla hujafanya chochote. Wa kwanza ni askari polisi, nyingine daktari, mwenyekiti wa kijiji, ndio yale ambayo nilisema mtaa, na watu wenye moyo. Kama huyu mji utakosa watu hawa, basi usiende. Yaani hizi vitu vina umuhimu kubwa sana. Na mengine nitaeleza kuna nasaha za mbashiri mmoja mkongwe aliweza kuweka kwenye points kwamba mbashiri, kama tunafanya kazi ya mahubiri tunatakiwa tufanye vipi. Alitaja zile points zake kwa P7, P for press. Maulana Nazir Ali alisema, mimi niliambiwa na Maulana Nayyar Saheb kwamba unapokuwa unafanya kazi ya mahubiri unatakiwa uzingatie P7 ambazo zitakusaidia katika kazi ya mahubiri na utapata urahisi fulani. P1 ambayo ni prayers, sala. Anasema tunapaswa tusali sala zote tano kwa wakati na tuendelee kuomba Mwenyezi Mungu, ndiyo utakuwa ufunguo wa ufaulu katika kiwanja cha mahubiri. Utasababisha adui zako washindwe. Na hapa ametaja baiti moja ya Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam, anasema ghair mumkin ko ye mumkin se badal deti hai, ay mere falsafiyo zore dua dekho to. Jambo lisilowezekana linaweza kubadilika na likawezekana. Enyi wanazuoni, tizameni nguvu za dua. P2, preaching, kuhubiri. Anasema kazi ya mahubiri ni kazi ya msingi sana ya wabashiri. Wanatakiwa wahubiri bila kuogopa jambo lolote lile, wasisite kuhubiri, ila watumie hekima na busara, kwani ni jambo muhimu sana katika kazi ya mahubiri. P3, piety, uchamungu. Anasema kwa mahubiri yoyote ni lazima kuwa mcha Mungu katika masuala yake yote Na anatakiwa awe mfano kwa watu wengine. P4, press and print media, vyombo vya habari. Anasema mahubiri, mbashiri yoyote popote pale atakapofika kwa ajili ya mahubiri anapaswa kuwa na ukaribu ya vyombo vya habari na kujenga urafiki na waandishi wa habari. P5, passport, pasi ya kusafiri. Mbashiri yoyote anatakiwa awe na nyaraka halali sawa na vigezo vya serikali husika ya eneo ambalo anakwenda kufanya mahubiri. P6, police, askari. Mbashiri yoyote anapaswa kuwa anafanya mahubiri yake naye awe anaonyesha mfano mwema kwa askari wa eneo husika. Yaani unatakiwa kwa vitendo vyako uwe na athari nzuri kwa ajili ya wale watu wa askari wa eneo lile. P7 ni postmaster, shirika la posta. Mbashiri yote anapaswa kuwa na uhusiano bora na watu wa serikali la posta ili barua yoyote na pamoja na nyaraka zote zitakapotumwa kwa jina lake zisiwe na shaka yoyote. Na vile vile mbashiri yote anatakiwa awe na urafiki na priest. Priest kwa maana sio Kristo tu, viongozi wa dini nyingine yoyote, ili aweze kufanya kazi yake nzuri na kwa amani. Haya ni mfano mbele yetu ya wazee wetu, wakubwa wetu. Sisi tunatakiwa tuwazingatie, tuweke kwenye maisha yetu ili tuweze kupata ufaulu. Mwenyezi Mungu atusaidie kuweza kutekeleza hilo.